Kabumbu muda si mrefu linakwenda kwanza kwenda hatua robo, lakini kupita kote huko utalazimika kufanya jambo huku kwenye hizi hatua za awali, kwa maana ya sauti ya mashabiki ama kwa lugha ya kitaalamu ambiance. Lakini mambo yamekwisha kuanza hapa. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Wiliete Sports Club wanacheza na Young African Sports Club katika jiji la Luanda. Dumbi anaambiwa ameruhusiwa kupiga, lakini Pacome anaonyanyua ndani kule kwenye lango na gonga kichole namba ambao huku Mzize anatumbukiza ndani kule, ingiza ndani huku, nafasi ile kwa Yanga. Dube anapiga mpira unababatiza, wayo unaondosha mpira ule unautoa nje, iliyoko kwenye njia ndani huku. Israel Mwenda akaingiza kwa Prince Mpumelelo Dube, lakini akajikuta anababatizia goalkeeper mpira ule ambao umetolewa nje. Faida inakuwa ni kwa Yanga. Pigwa mpira mrefu kule, wamewahi wananchi. Tishi ya Pacome kule na mmoja, ingiza tena nyingine kubwa ndani huku, anacheza goalkeeper anaupangua kwa mkono ule. Tumbukiza kubwa huku kwenye lango la timu ya Yanga, unagongwa kichwa mpira ule, lakini Kazuri Djigui Diarra. Za boli lililo liko kwa wananchi, pasi maridadi ndani sasa kule, imewekwa watu ndani huku kumtafuta Mzize, kimbia kwenda pembeni ya lango, shikwa na mtu ile inaitwa sitaki kucheza na wewe. Mzize, Mzize, Mzize anaingiza ndani kule kumtafuta Gibia chini kule, kango likibarusha tena kwa Clement Mzize. Mzize anaingiza namna gani kule, nababatiza Prince Dube. Nafasi ya pili hii anashindwa, bado target ya Mkai sawa sawa, lakini kazi kubwa alifanya sana Mzize kuwatoka watu wawili na kuwaacha. Lakini kwa mara nyingine tena bado Prince Mpumelelo Dube anashindwa kumchambua goalkeeper alipo na wapi apeleke mpira. Cheza huku chini kwake Pacome. Pacome ananyanyua nzuri kubwa ndani kule. Kazuri anakamata goalkeeper Agustino Kalunga. Cheza na Prince Mpumelelo Dube. Cheza na Pacome. Pacome. Pacome anaingiza ndani ukimesitoka kwa kisigino. Nafasi kwa Dube, anagonga tena kwa mara ya tatu, anambabatizia goalkeeper. Goalkeeper Agustino Kalunga ambaye anaonekana kuwa mahiri katika kuzuia mashambulizi matatu yale Yanga. Moja pasi maridadi kweli kweli ile Dumbia alitoa. Imewekwa ndani kule kwa Momo Dumbia. Dumbia kama aendi ndo ameweka kwenye njia ndani kule. Nafasi ile kwa Yanga, la haula. Francis Mzize ana pasi fulani hivi Dumbia. Bila shaka washambuliaji wa Yanga wanaweza kuja kufaidika naye kwenye michezo mingi ijayo, kwa namna ambavyo amekuwa akitoa pasi zake, namna ambavyo alimtengea jambo lolote. Ingiza ndani Israel Mwenda. Umetumbukizwa ndani huku kwa Pacome. Pacome anajaribu mwenyewe anababatiza mpira ule. Nafasi nyingine, piga shuti lile, cheza golikipa, mpira unakwenda moja kwa moja ndani ya nyavu. Pamoja na kujinyosha afanye chochote kitu, lakini ngoma imemkatalia. Sio tu kwamba aling'ara kwenye dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya jamii, lakini anaonesha yeye si mtu wa kukaba tu na kuzuia mipira ya juu na chini, ila mashuti pia yamo na target anayo. Mpira ukienda moja kwa moja kwenye nyavu, aliukaba mwenyewe akapiga mwenyewe. Kipa aliruka kwa kadri alivyoweza, lakini haikusaidia chochote kitu. Boli limekwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Yanga wanatangulia hapa, akiwanyanyua mamilioni ya Watanzania na wana Afrika Mashariki kwa timu ambayo inawakilisha ukanda wa CECAFA kwamba wenyewe wameanza vyema na staili mpya ile. Boli imekuja ndefu ndani huku Israel Mwenda. Mwenda amenyanyua mpira mrefu ndani kule, Kazuri anaondosha mpira ule. Momo Dumbia ingiza tena ndani huku. Imechelewa kidogo ile Israel Mwenda, mpira ukitolewa nje ni kona. Wekwa tena pembeni huku Pacome. Pacome amezungusha nyingine kubwa ndani, gonga kichwa kile, anacheza golikipa anafanya saving ile. Chupu chupu ya Prince Dube, lakini hii imemshughulisha. Mahakika hii imemshughulisha kweli kweli. Hii Dube aliamua kumshughulisha, alimwambia hizi zote umekuwa kwa miguu, hebu jaribu kwa mikono kama unaweza. Kona anakaa vyema Israel Patrick Mwenda. Naam, dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika kwa filimbi ya mwamuzi kuashiria kwamba sasa ni mapumziko. Kabumbu linakwenda kuanza. Na kwa filimbi hiyo basi moja kwa moja tunakwenda kuzianza dakika nyingine tena 45. Uendelee kufurahia soka la Afrika. Yanga akitengeneza nafasi nyingine tena huku. Piga chini chini kule Mzize, lakini mpira kumesha ameupata tena ndani ya box ile. Cheza 1-2 maridadi. Geuka nayo ile, cheza golikipa anapangua kwa mara nyingine tena. Mpira wake wa tano yeye binafsi, yeye peke yake unazuiliwa. Na katika hiyo mitano pasi tatu zote anazipata kutoka kwa Dumbia.
Labda goli analo, lakini mpaka sasa kwa kile inaonekana bahati sio yake. Ingiza chini chini huku ndani, unatolewa nje kule, ni kona. Kalanga alitumbukiza kubwa kule kwenye lango la timu ya Yanga, mpira umeenda ule, rudishwa tena ndani huku, gonga kichwa Yano, mpira unakwenda nje. Nicolau Yano na alikuwa yuko peke yake, free header ile. Mnyeto na Bako alishamwacha, wakijua pengine mpira unakwenda nje, lakini ukarudishwa mpira ule na Joao Cairo, Brazil ambaye anacheza akitokea ni kwa kauli ya Watanzania wote ni ndugu, yes ni ndugu. Imeingizwa ndani kule, nafasi ile nzuri sana ile Edmund John kuingia na kuingia tu, pasi maridadi sana ile, lakini namna alivyo receive mpira, alivyopokea na kujiandaa kupiga mwenda, nafasi nzuri kwa Yanga imetumbukiza kubwa ndani huku Edmund John, wai goalkeeper anakamata. Agustino Kalunga, Shadraki Saka Boka. Boka cheza tena na Edmund, anaingia nao kwa kasi. Edmund cheza, goalkeeper anakamata mpira ule. Kwa namna ambavyo Edmund alijiandaa kupiga, wakaingia wote wawili, naye akapiga hivyo hivyo, wakajikuta wameparamiana wenyewe kwa wenyewe. Yeye mpira alishaupiga na hakuwagusa, wakajikuta wamewekeana munda wenyewe wawili. Edmund John tumbukiza mpira mkubwa ndani kule, bado anazagazaga, wanaondosha tena Junior Max ameshindwa kucontrol, ondosha mpakazi kule kati ile Daniel Nicholas kapoteza, imegizwa ndani, geuka nayo Max Mpia Nzengeli kaitoa nzuri, Edmund apiga chini chini, chuma cha pili, chuma cha pili, alikuwa nje tu bwana mdogo na goli lake. Bruno inabidi ashushie tu ule uchungu na maji. Walikuwa nao mpira ule, Daniel Nicholas akajikuta anapoteza. Max Mpia Nzengeli akamwona kijana Edmund John alipo, yeye hakutaka hata kutuliza wala kujiuliza, akaupiga ukitambaa kile kile kimo cha nyoka kama ambavyo pasi ilikuja ya chini chini, naye akaiunga mkono hoja, akatoa shuti la chini chini limekwenda nyavuni, wananchi wakipata goli la pili kwenye ardhi ya ugenini. Mpumelelo Dube cheza na Max Mpia Nzengeli, imetupa kwenye njia kumtafuta Shadraki Sakaboka, katumbukiza majalo nzuri ndani kule. Ilikuwa nafasi nyingine nzuri kwa Yanga, pasi maridadi ile ya Maxi kwa Shadraki Sakaboka, akauchelewa ule kwa hata hivyo alijitahidi kuwahi. Karanga 1-2 ile Karanga anaitoa tena, anaikata na Nicholas ndani, Zimbwe Junior Mohamed Hussein anamkatalia, lakini kuna foul imefanyika, kadi ya njano ya kwanza kwa Yanga kuonyeshwa kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Conte katikati pale ameonekana kupashika kwa dakika hizi alizoingia. Imekuwa kibendera kiko chini kule, nafasi nzuri sasa kwa Prince Dube Mpumelelo kusahisha makosa yake yote. Dube! Prince Mpumelelo Dube mara baada ya kosa kosa nyingi mwenyewe amefurahi kweli kweli, maana anajua maneno pengine angekuwa mengi kweli kweli kuliko idadi ya meno, lakini sasa amefurahi. Au nafasi tano zile ambazo alizipoteza, anamwacha Bruno Ferri kwa juu afanye nini, lakini wakati huu amesema haiwezekani. Pasi maridadi ile alikuwa naikua, akageuka nayo akaingia nayo ndani, wakati huu kwa kujiamini kabisa bila uoga wowote. Goalkeeper alivyosogea tu akapishana nao mpira ule kama mtu ambaye amepishana na gari la mshahara. Unaacha kazi, unafika kwenye geti la kampuni, gari la kuleta mshahara ndo linaingia. Sema aya, ndo umeukosa huo. Goli tatu kwa wananchi. Napigwa moja kwa moja ndani kule, na anapanguliwa maridadi ile na goalkeeper Nicola, anapoteza, anamvuta mtu jezi ile. Captain Mule yule, na kadi ya njano inakwenda kwa Mule. Captain Mule alicheza faulu hiyo. Max anasubiria pita apewe, ameiruka, ameiacha ile nafasi, bado nyingine tena ile kwa Yanga, papatu papatu ile unakosa, piga shuti kubwa ile kwenda nje. Najua mashabiki wengi watajitokeza Benjamin Mkapa kuisapotia timu yao. Na Dr. Ho ingiza ndefu ndani huku, Kazuri anakamata goalkeeper Djigui Diarra. Dr. Ho Seven Lounge Yanga supporters wana jukwaa lao lile. Naam. Filimbi ya mwamuzi imesikika kuashiria kwamba dakika 90 zimemalizika. Mimi ni Pasco Kabombe, kwa dakika 90 zote tulikuwa wote.
Ndo tumeanza kama nchi kwenye michuano ya kimataifa. Leo ilikuwa ni Yanga, kesho kuna michezo mingine mitatu, wawakilishi wengine wa nchi watakuwa dimbani.